Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Luludiva, Linah pamoja na Suraya au Sanchi World. Hawa wote wameweza kujitokeza kwa mwanadada Wolper baada ya Wolper bwana kuwa ameweka wazi kwamba yeye pamoja na mume wake Rich Mitindo wameachana, ambako Wolper anasema mashabiki zangu, marafiki zangu wa Tanzania wote mnaonitakia mema, ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia meseji, links na clips mbalimbali, huku mkinishauri na kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea meseji zenu zote kwa moyo wa shukurani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini pia naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatupo pamoja tena, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce, talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msialete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru, ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu, na si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hivyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa halipo tena. Nawapenda sana na nawashukuru sana kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnaoyaona huko, lakini niwaambie tu kwamba mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu, kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuyaongelea kwa sasa. Ambako baada ya kuwa ameandika hivyo, Luludiva amejitokeza hapa na kusema pole sana mama. Huyu akaja akasema kwamba mwambie arudi kwa Raji. Huyu akasema kwamba mpe hongera mwanamke kufikia hatua hii ni baada ya kuvumilia, ni baada ya uvumilivu kuisha. Mpe hongera na sio pole. Linah akaja akasema da, kaweka emoji za broken heart. Kwa sababu kwamba kila siku tu kutuma makopa ila kuolewa, yakasema kwamba ni bahati kuolewa bwana wewe. Kwa sababu kwamba madhara ya kununua gazeti dakika za jioni. Huyu akasema kwamba ukute wewe ndo umemuibia mwenzio bwana wake. Suraya Sanchoolde akaja akasema kwamba your happiness first, mchaga wangu. Mungu akutunze. Na huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba da, ili kwa kweli limeniuma sana. Anasema kwamba anaomba Mungu miamalize. Huyu akaja akasema kwamba Gladness Kifaluku akaja akasema kwamba amani ya moyo wako ni muhimu sana. Huyu akaja akasema mno kuliko kitu kingine kabisa dada, sana tu haswa. So hawa Wachaga bwana naona wako upande sana wa Wolper. Huyu akasema kwamba absolutely, kwa sababu kwamba we nawe ndo nyie mnaoenda kuchekea chooni na kupiga makofi na makalio. Huyu akasema kwamba kabisa amani ya moyo wake ndo kila kitu, kwa sababu kwamba exactly baby, kwa sababu kwamba kuliko chochote kile, kwa sababu kwamba nishapata mshauri wa ndoa. Akasema pia kwamba sana tunaam, kwa sababu kwamba pale mnapokutana katika vikao vyenu na huu mwaka katika vikoba vyenu, anasema hiki ndicho mmevuna. Akasema pia kwamba du, sasa kwamba furaha ya moyo wake ni ndo kitu cha muhimu sana. Da pili, hamna kuvumilia kisa ndoa. Woi, anasema amani ni muhimu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Gladness umemaliza kila kitu. Kwa sababu kwamba mbona dada kama umeandika kwa furaha, yani kwa herufi kubwa. Akasema pia kwamba furaha ya moyo wake ndo kila kitu, kwa sababu kwamba mno uko sawa haswa. Huyu akaja akasema sana tu. Huyu akaja akasema Maria sana ise da, anasema kwamba ila mapenzi, kwa sababu kwamba amani ya moyo wako ni muhimu sana ise. Huyu akaja akasema kwamba da mama P, unatuvunja moyo sana wadogo zako ambao tunatamani ndoa. Huyu akasema kwamba sawa, tumelipokea na hili ndugu yangu, tupo pamoja. Akitokea mwingine tutachanga na tutakuja kwenye shughuli, sio shida zetu, kata mti panda mti. Kwa sababu kwamba siku hizi bwana mahusiano ya hayadumu kabisa. Mahusiano yanadumu kuliko ndoa. Yaani mtadate almost miaka 10 siku almost miaka 10 siku na mwaka, mtakapofunga ndoa, anasema ndo habari yenu kwisha. Mungu tusaidie tu, peke yetu hatuwezi.
Yakasema kwamba nimeogopa rafiki yangu, yani tuombe sana Mungu, tuombe sana. Huyu akaja akasema pia kwamba so sad story. Huyu akaja akasema kwamba basi msipeane taraka jamani, kwanza siku mnaweza kuyamaliza. Pole sana na hongera sana, ilikuwa toxic. Ukaweka kwamba ukaweza kwamba pole sana na hongera sana, kama ilikuwa toxic na ukaweza kutoka basi hongera sana. Mungu awajalie kuwatunza watoto wenu kwa upendo. Always niko upande wako Jackie. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema furaha ya moyo wako ndo kila kitu, usikae ukateseka kisa ndoa ya kanisani haivunjiki mpaka kifo, hakuna hiyo kitu, na amani yako ni bora kuliko kung'ang'ania ndoa huku ukiogopa watu watakusema nini. Anasema kwamba umeachika, watasema sijui umeachika, watakucheka sijui nini cha sijui nini ni aibu kuachana, lakini amani ya moyo wako ndo kila kitu. All the best Jackie wangu. Yakasema kwamba habari mbaya sana hii. Yakaja pia kwamba tuachane na mambo ya ndoa kwanza, tutafute michango mingine. Pole sana Jackie, japo imeniuma sana, ila naelewa unachokiongea. Ndoa zina mambo mengi sana ndani yake. Lea watoto kwa upendo wote. Yakasema pia kwamba mwanaume anavaa viatu vya jeje, mwanaume anayevaa viatu vya jeje ogopa. Na anasema kwamba nakumbuka kadi ulisambaza kwa farasi Wolper. Da, lakini ndio hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ukute hii ni kiki tu, Rich anataka kutoa wimbo. Kwa sababu kwamba keep moving my dear, anasema and never let anything or anyone weight you down. Anasema kwamba head up and congratulations for that far. Anasema kwamba the rest haikuwa riziki, have been there. Huyu akasema pia kwamba allo, nikikumbuka tulitaka kupata ajali wakati tunakuja kwenye send off yako kule Kibaha, aisee nazimia kabisa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.